Tukiwa nipende kama unavyopenda nafsi yako. Waefeso 5:33.
Ndiyo, nakupenda. Nalazimika, sio ombi bali ni amri,
Ila mama yako akifanya tu he, unakimbia. Hata miguu yako ukanyagi mwako.
kuheshimu baba na mama ili siku zote pate kuwa ni katika dunia hii. Kutoka 20:12.
Kusudi kuomba kwako kusiziwiliwe. Petro wa kwanza 3:7.
Ndiyo baba, lakini
Lakini nini? Mume anatakiwa kumpenda mke wake na mke umtii.
kama jinsi ulivyosema asubuhi, umegusa kwenye Mhubiri 3:1, kila jambo na wakati wake. Belinda, Belinda,
Nini?
nataka kujua umemwambia nini mamangu?
Mbona hasira sana mume wangu?
Na kuuliza tena, umemwambia nini mamangu? Maana sijawahi kumuona mamangu akisika kiasi kile mpaka kufika kiwango cha kunipiga mimi kibao. Au kuna mambo ya uchonganisha ambayo umemwambia? Au mambo yetu ya humu ndani umepeleka huko nje? Mwenye kitango akisingizia kufichua siri, bali mwenye roho ya uaminifu usitiri mambo. Mithali 11:13. Okay. Tuachane na mamangu. Nasikia watu wengi wanazungumza kuhusu udhaifu wetu wao humu ndani. Huyu mwanamke unawaambia ili wakusaidie nini? Wanakulisha, wanakuvisha, wanakuweka. Au unawashwa nini kuropoka ropoka mambo yetu ya humu ndani?
Basi punguza sauti usiku. Mume wangu uko busy sana na mimi. Mimi sijaambia kwa ubaya, nimwambia ili kufikishia hisia zangu tu. Ni kweli unachokiongea. Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu hustiri mambo. Lakini tambua pia, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Mithali 11:14. Mimi sijamwambia mama yako kitu, nilitaka tu shauri kutoka kwake.
Leo naongea kupitia mdomo, lakini siku nyingine nitaongea kupitia kingine kiwango. Jaribu tena.
Sijataka kitendo chako cha jana. Kama ninataka kuadhibu mtoto niache. Nikimaliza unirekebishe na mimi, lakini pale ambapo kichwa changu kinapochemka, subiri kidogo.
Sio hivyo wanaadhibisha mtoto, bali ni kumchokoza, wakati Biblia inatukanya sisi wazazi tusiwachokoze watoto wetu.
bali tuwalee kwa adabu na maonyo ya Bwana. Waefeso 6:4. Yule ni mtu mzima, sio gisi utamshauri mtoto mdogo njoo utamshauri yeye. Ilihitajika umpokee, kisha umshauri na umuoneshe jinsi ataishi na mwenzake.
Si mara kwanza au mara pili.
Ila kitu ambacho nabaki najiuliza, nimekosea wapi ili ninafikia kimapenzi namna hii? Maneno yako na matendo yako ni tofauti sana. Kwenye maneno unanionyesha kuwa mimi ni mke wako, kwenye matendo naonekana mtumishi wako wa ndani au kitu chochote cha bure kisichokuwa na umuhimu wowote kwako.
Si mara kwanza wala mara pili mke wake analeta ripoti zake kwa uchungu sana hapa. Yule ni mtoto wa wazazi kama sisi, tunatakiwa kujitia pa nafasi yake pia.
Sijakataa. Kabla ya kuchukua maamuzi, ungemsikiza mtoto wako pia ili ujue kosa liko wapi na sio kumchukulia moja kwa moja hatua.
Umebadilika sana, fikra zinakwenda mbali. Huenda kuna mwanamke mwingine ambaye amechukua nafasi yangu. Niambie babangu, ili niheshimu nafasi yangu kwako. Nimekosea wapi ili upangilie hata kunipiga? Umesema jana usiku, siku nyingine utanipiga. Kweli mume wangu, una ujasiri wa kunyanyua mkono wako na kunipiga vibao? Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai 3:19, enyi waume, wapendeni wake zenu na msiwe na uchungu nao. Nimekosea wapi?
Mimi sijafurahia kitendo cha mama kunipiga kivile. Kama ameongea na mke wangu, angetakiwa kukaa na mimi anisikilize kwa upande wangu pia, ili atoe hukumu na wala asili kutoa hukumu. Maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo 7:1, usihukumu usije ukahukumiwa. Na isitoshe hadi mimi na familia hatuwezi kuishi kama mimi mtoto mdogo.
Mtoto hata awe mzee Mbele ya mzazi wake anaendelea kuwa mtoto tu. Uwe na familia au usiwe na familia, mbele ya sisi wazazi wako utaendelea kuwa mtoto.
Hata kama baba, kwenye Biblia hakuna hata nafasi moja kwenye Mungu alimpatia mzazi mamlaka ya kuhukumu.
Ni kweli Mungu hakutupa mamlaka ya kuhukumu, lakini ametupa mamlaka ya kuadibisha. Ndicho kile mamako alikuwa akifanya, akuadibishe ili akutoe ndani ujinga. Kwa maana Biblia inasema ujinga hufungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu huifukuzia mbali. Mithali 22:15. Mamako amekasirika sana. Jitahidi uende umwombe msamaha na urekebishe kila makosa ndani ya nyumba yako.
Bila kuchelewa, nenda kwenye channel ya YouTube mwanamuziki huu wa gospel ambaye anapatikana kwenye kanisa la Adonai Rival Church Bwiza, barabara ya 9 namba 26. Nenda kwenye channel yake ya YouTube ambayo inaitwa Faida Pierre Esperance. Usikose kulike na kushare na kucomment nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Asante.
Tunalindwa kwa neema, tuna kila sababu ya kusema asante. Kuna yule anayetulinda, kuna yule anayekesha kwa ajili yetu.